Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Hapa miongoni mwa watu waliokuja kupiga kura hapa ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Huyu hapa analo jambo la kuzungumza.
Albert Chalamila, nimekuja kwenye kituo hiki kwanza kutimiza wajibu mkubwa sana wa kidemokrasia katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuchagua viongozi wetu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ya waheshimiwa wabunge na kwa maana ya waheshimiwa madiwani. Nimekushapiga kura yangu kama mnavyoona baada ya kujiandikisha hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni mkazi halali wa mkoa huu wa Mbeya. Lakini jambo la pili la muhimu ni kwamba swala la ulinzi na usalama katika mkoa wetu liko zaidi ya asilimia 770. Kwa maana ni kupo shwari sana. Hata mimi mnaponiona hapa, kwanza nimekuja kwa mguu kutoka nyumbani, nimetembea barabarani kwa mguu nikiamini kabisa kwamba hakuna mdudu wa aina yoyote wala raia anayeweza kutikisa ama kutishia maisha yangu au maisha ya Mtanzania wa aina yoyote. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuwasisitiza Watanzania wote na hasa wa mkoa wetu wa Mbeya kwamba wakishapiga kura wala wasirudi sana nyumbani kama ambavyo wengine wamekuwa na misimamo hiyo. Mimi msimamo wangu kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, wakishapiga kura watembee kifua mbele kurudi kwenye shughuli zao za kila siku. Leo kama una duka lako kafungue duka, kama una shamba lako nenda kalime, kama una kwenda kanisani nenda, kama unakwenda msikitini nenda, kama unataka kwenda mazoezini kapige zoezi vizuri, kama unataka kwenda kukaa na kunywa bia mbili kunywa bia zako vizuri, na kama unataka kwenda kufanya shughuli zako zingine kapige shughuli zako vizuri. Lakini ifike tu wakati kwamba watu wanaosema kwamba wapo hapa watalinda kura zao hapa, hawatatoka hapa, nyinyi ndugu zangu wanahabari, wala msiwe na mashaka nao. Lakini waulize swali moja, ukichukua pesa hata zingekuwa bilioni 1 ukienda kuweka benki, huwa unakaa nje kuanza kulinda pesa zako benki? Si kuna watu ambao wamekuwa signed kulinda hizo fedha benki? Sasa wewe ni nani mpaka uje uwe mjuzi wa ulinzi wa hiki kinachoendelea leo? Na ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi tuiamini kwa weledi wake, kwa ukomavu wake, kwa ushupavu wake, kwa sababu kwamba imeteua watu watakaofanya shughuli zao vizuri. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa nimepanga vikosi sawa sawa. Nimepanga vikosi sawa sawa. Nimemsikia asubuhi mgombea mmoja akimpigia simu mkurugenzi wa uchaguzi wa hapa jiji kwamba amegundua kwamba kuna baadhi ya vituo mawakala wake wamefukuzwa. Naomba niseme si kweli, na anasema atavaa mabomu na kuambatana na watu barabarani. Mimi ninamruhusu avae mabomu na nina uhakika kabla hajafika dakika 5 atakuwa amesambaratishwa na hilo bomu. Na hili nawaambieni ukweli, sitaogopa diwani, sitaogopa mbunge, wala sitaogopa mtu yoyote. Kama ni ulemavu leo nitaanza na viongozi wao, na kama ni wanakosema kwamba tutamwaga damu, nitataka lita 7 za damu zimwagike kwa huyo anayehusika na masuala hayo mengine. Kwa hiyo jana na leo na kesho ni utawala binafsi wa kamati ya usalama ya mkoa, na mtu yoyote asija kaniingilia kwenye sekta hiyo ataumia vizuri sana. Lakini niendelee kuwatoa shaka kwamba hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkawindwa na kutafutwa na mtu akasema nyinyi ni CCM, nyinyi ni Chadema au nyinyi ni Kafu. Naomba niwaelezee ukweli kwamba mpo salama kwenye mikono salama. Hakuna mtu yoyote yule atakayefanya janga la aina yoyote. Hata hapa kama muamini hili, watuguse hata kwenye hapa tu tulipo, basi mtaona jinsi ambavyo tumejipanga vizuri. Wala tuhitaji majeshi mengi sana kushughulikia hili. Tunahitaji uchache, busara, akili, hekima, nguvu za pamoja, lakini huku tukimweka Mungu mbele.